God's Time TV, transforming lives.
We worship you. Zeletea kade zeledo tatale mezo kotale mendia. Rikalos kada pradandas kalebo. Leke dios kalia prakedia hazelo kanta. Rabolas kente kitia lobantos katali hada. Ee Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili.
Tekea Hansekoria lubendo de kanse de tele riba pula descanto prapende tekile zedo takatie lekenzo azekuria talembe dikanse kepele likandia gadia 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 zele prados kampe azekuria shenta petekuza lekento seketeri rikalo zelemande dikampra kalos kale ketoria zekente dikalos azikantaraba zeketelelele shalato zakali zikota lebregados kapelia haribabula de kempes kapur azida katia letelo liesare kepeli baratos kabel. Yote tumerudi kusema asante oh. Hakuna tena kama wewe Baba, utukuke juu. We Baba, nani wa kuabudu kama sio Baba wewe? Nimsifu nani tena kama sio wewe Mungu? Kama nastahili sifa zako, acha nione shangwe na vigelegele basi. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Baba. We are going to count 1, 2, 3, then we shout for the Lord as we continue. Hallelujah. Ask your neighbor, are you ready? Are you ready?
You, Lord.
Baba uinuliwe, utukuzwe Bwana.
Be thou exalted. No any other God to be compared unto you.
Hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Once again, we have returned upon this altar to give you all the praise, to give you all the honor, to give you all the adoration.
Tena mara nyingine tunarudi kwa madhabahu haya kwa kukupa sifa, kukupa kuabudu, kutukuza.
Thank you, mighty Jesus.
Asante Mungu mkuu, jina lako liabudiwe
Blessed be the name forevermore. In Jesus' mighty name we have prayed.
katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Somebody glad to be in this service, shout hallelujah.
Kama mtu anafurahi kwa ibada leo, akisema haleluya.
You are going back with your own testimony, shout hallelujah.
Unaenda na ushuhuda wako katika jina la Yesu.
It is your day to be blessed, shout hallelujah.
Ni siku ya kubarikiwa kwako leo hii.
Amen.
Amen.
Today God shall change your life financially.
Mungu anabadilisha hali yako ya kifedha.
Throughout this month, you will walk in financial fortune.
Kwa mwezi huu wote utatembea katika utele wa kifedha.
I say you will walk in supernatural abundance.
Utatembea katika utele wa kifedha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah.
Mtu apaze haleluya.
Amen.
Amen.
I want to welcome all of us into this service.
Ningependa kuwakaribisha wote kwa ibada ya leo hii.
The Bible says,
Biblia inasema hivi:
I was glad when they told me, let us go into the house of the Lord.
nilifurahi nilipoambiwa kwamba twende kwa nyumba ya Bwana.
Anytime you come before God, you must be glad.
Kila wakati unapokuja kwa nyumba ya Bwana lazima uwe umefurahi.
You must rejoice.
Lazima ufurahie.
Because there is something that God is going to do in your life.
Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako.
Prevailing situation notwithstanding, God still remains God.
Hali unayopitia haijalishi. Mungu anabaki kwa Mungu.
Because He's the one who can change your status.
Kwa sababu yeye ndiye atabadilisha hali yako.
He's the one who can change your story and give you a new name.
Yeye ndiye atabadilisha hadithi yako. Na akupe jina mpya.
May God give you a new name today.
Mungu akupe jina mpya leo hii.
May this God give you a new name today.
Mungu akupe jina mpya leo hii.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Now I want you to tell him, Lord, speak to me again this morning.
Nataka uinue mkono wako kumwambia Baba, nena nami asubuhi ya leo.
Send me my own word.
Nitumie neno lako.
Send me my own word.
Nitumie neno lako.
You send your word and heal them and deliver them out of all their destruction.
Ulituma neno lako likawaponya, likawakomboa kutoka maangamizi yao.
Father, send me my word this morning.
Baba, nitumie neno lako.
Send me my word this day.
Nitumie neno lako leo hii.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Lord, I am ready.
Baba, niko tayari.
Father, I am set to be visited of you this morning.
Nimejiandaa kutembelewa na wewe asubuhi ya leo.
I have come to look up unto you.
Nimekuja kukutazamia wewe.
They looked unto you, they were not ashamed.
Walimwangalia yeye, hawakuaibika.
Their eyes were enlightened.
Macho yao yakaangaziwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, enlighten me by your word.
Nitie nuru kwa neno lako.
Open my eyes by your word.
Nifungulie macho yako kwa neno lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Father, thank you.
Baba, asante.
Blessed be the name forevermore.
Jina lako libarikiwe.
In Jesus' mighty name we have prayed.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
I say in Jesus' mighty name we have prayed.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kuamini.
May the Lord hear you this morning in Jesus' mighty name.
Mungu akusikia asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Please put your hands together for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
And please, we may be seated in God's presence.
Tafadhali tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
2025 is my new era year.
Mwaka wa 2025 mwaka wa majira mapya.
Can we shout it louder?
Tupaze kwa sauti.
Somebody say, great things shall happen on their own accord in my life.
Mtu aseme vitu vingi, vitu vikubwa vitafanyika vyenyewe kwa maisha yangu mwaka huu.
And I say congratulations to you.
Na pongezi kila mmoja.
I say congratulations to you.
Nasema pongezi kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Now today is our covenant day of banquet service financially.
Leo hii ni siku yetu ya kiagano ya ibada ya utele wa kifedha.
And always I normally say, anytime we come before the Lord, before you approach his throne,
Na kila wakati nasema hivi, kila wakati tunapokuja mbele za Bwana, kabla hujafika madhabahuni mwake, kuwa tayari, jiandae.
be ready, get set. Because God does not speak to the general, He speaks to the specific.
Mungu hawaongei kwa watu kwa jumla, anaongea kwa mtu binafsi.
He does not speak unto us as a group, He speaks to us as individual.
Haneni kwetu kama kikundi, ananena kwetu kama mtu binafsi.
So anytime you are coming, believe him that Lord today speak to me.
Kila wakati tunapokuja,
I don't care who is sitting beside me.
amini kwamba Mungu anene na wewe, haijalishi nani ameketi kulia kwako ama kushoto kwako.
I'm the only one who has come.
Ndio wewe ndio umekuja peke yako.
Speak to me.
Ninenee Mungu wako.
And let the one you are sending change me, transform me.
Na neno ambalo unatuma linibadilishe, liniinue.
Don't look at who is there and who is not there.
Kuja kwa mtu binafsi.
And I see God changing your motive in Jesus' mighty name.
Naona Mungu akibadilisha yako katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu apaze haleluya.
Now the theme of this month,
Sasa jina la mwezi huu
the Lord is my shepherd, I shall not want.
kwamba Mungu ni mtu, sitakuwa na hitaji.
Somebody repeat after me, the Lord is my shepherd,
Mtu arudie kwamba Mungu ni mchungaji wangu, sitakuwa na hitaji.
I shall not want. Once again, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Rudia kwamba Bwana ni mchungaji wangu, nami sitakuwa na hitaji.
And when the Lord is on your side, you will not lack anything.
Mungu akiwa upande wako hautakosa chochote.
When the Lord is on your side, He will provide everything.
Wakati Mungu ako upande wako atakupa kila kitu.
When the Lord is on your side, He will protect what He has given unto you.
Wakati Mungu ako upande wako atatunza kenye amekupa.
May that be your testimony today.
Na iwe ni ushuhuda wako leo hii katika Yesu.
I say, may that be your testimony today.
Iwe ni ushuhuda wako leo hii katika jina la Yesu.
And throughout this month in our teachings of Sundays,
Mwezi huu wote katika mafundisho yetu ya Jumapili,
we are looking into this topic, understanding the benefits of following divine direction.
kuelewa faida za kufuata mwongozo wa kiungu.
Understanding the benefits of following divine direction.
Kuelewa faida za kufuata mwongozo wa kiungu.
Which means if you don't follow divine direction, there are consequences attached to the same.
Inamaanisha usipofuata mwongozo wa kiungu kuna madhara ambayo inaambatana nayo.
But if you follow divine direction, there are benefits attached to it.
Lakini ukifuata mwongozo wa kiungu kuna faida zinaambatana nayo.
So decision is yours to choose either to follow divine direction or to follow your own direction.
Uamuzi ni wako kuamua ufuate mwongozo wa kiungu ama ufuate mwongozo wako mwenyewe.
The choice is yours.
Uamuzi ni wako.
And we began by saying that as a sheep will always need a shepherd,
Tulianza tukisema hivi kwamba kila kondoo itahitaji mchungaji,
no matter the age or experience, every one of us will continue to require divine direction.
haijalishi umri ama ujuzi ulio nao, kila mmoja wetu atahitaji mwongozo wa kiungu.
All of us, we need divine direction.
Sote tutahitaji mwongozo wa kiungu kimasomo, kwa ndoa zetu, kwa biashara yetu, kwa taaluma zetu,
Academically, in our marriages, in our businesses, in our career, whatsoever you are doing as a calling, you need divine direction.
chochote kile unachofanya kama mwito wako, unahitaji mwongozo wa kiungu.
Somebody say, I need divine direction.
Mtu aseme nahitaji mwongozo wa kiungu.
You need divine direction.
Unahitaji mwongozo wa kiungu
Because following your own plan might cost you.
kwa sababu kufuata mpangilio wako inaweza kugharimu,
It might lead you into a ditch.
inaweza kuelekeza kwa shimo.
Following your own plan.
Kufuata mpango wako.
Somebody shout amen.
Mtu aseme Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. That's why I know your journey will be great.
Ndio sababu najua safari yako itakuwa kuu.
If you allow God to lead you, your journey will be great.
Ukimruhusu Mungu akuongoze, safari yako itakuwa kuu.
When God is the one leading you, you will not hit the rock.
Mungu anapokuongoza utagonga mwamba.
Somebody shout hallelujah.
Mtu apaza haleluya.
If the Lord is the one directing you, you will not struggle in your journey.
Kama ni Mungu anakuelekeza, hautang'ang'ana safarini.
Your journey will end well.
Safari yako itakuwa njema.
Somebody shout amen.
Mtapaza amina.
May you end your journey well this year.
Umalize safari yako vyema leo hii mwezi.
Romans chapter 8 verse number 14.
Warumi 8:14.
Romans chapter 8 and verse number 14.
Warumi 8:14.
The word of God is saying, for as many as are led by the Spirit of God,
Neno la Mungu lasema hivi: kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu,
they are the sons of God.
hao ndio watoto wa Mungu.
As many that as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Kama vile wengi waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
Which means there is an opportunity for you to allow Him to lead you.
Inamaanisha kuna fursa, nafasi ya wewe kumruhusu akuongoze.
If you allow Him to lead you, then you are counted as one of His sons.
Ukimruhusu akuongoze, basi unahesabiwa mmoja wanawe,
You are counted as one of His daughters.
unahesabiwa kama mmoja wa binti zake.
As many that are led by the Spirit of God, they are my sons.
Jinsi vile wengi wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wangu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu apaza haleluya.
And the sons of God, they hear the voice of God.
Wana wa Mungu wanasikia sauti ya Mungu.
Somebody say amen.
Mtasema amina.
Somebody shout amen.
Mtu apaza amina.
The book of John chapter 10 verse number 27.
Yohana 10:27.
If indeed you are a son of God, you will hear his voice.
Kama kweli mwana wa Mungu, utasikia sauti yake, utafuata sauti yake.
You will follow his voice. The Bible says, my sheep My sheep hear my voice.
Biblia inasema hivi, kondoo wangu Husikia sauti yangu.
Which means them that are called of him, they hear his voice, and I know them.
Inamaanisha wale wameitwa wanaisikia sauti yangu, nami nawajua.
Somebody say amen.
Mtasema amina.
And I know them, and they follow me.
Nami nawajua, nami wanao wananifuata.
Jesus knows you, and you follow them.
Yesu akujua na unamfuata yeye.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali, haleluya.
Verse number 28.
Mstari 28.
Go to 28.
28 anasema hivi,
It says, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hands.
nami nawapa uzima wa milele, hawataangamia kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mkono wangu.
If you're following divine direction, no devil can pluck you out of the hands of God.
Kama unafuata mwongozo wa kiungu, hakuna shetani za kupokonya kutoka mkono wa Mungu.
No devil can interfere with your destiny.
Hakuna shetani za ingilia kati ya hatima yako.
No one will pluck them out of my hands.
Hakuna atakayewapokonya kutoka mkono wako.
From today, you will not go wrong direction.
Kutokea leo hii hautaenda njia mbaya katika Yesu Kristo.
I say you will never go wrong direction.
Nasema hautaenda njia mbaya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody shout hallelujah.
Mtu apaza haleluya.
That's why we say the Lord must remain our shepherd in order to make the most of our journey in life.
Ndio sababu tunasema lazima Mungu abaki mchungaji wetu ili tuweze kuenda kufanya mazuri ama mema maishani mwetu.
The Lord must remain your shepherd in order to make the most of your journey on earth.
Lazima Mungu abaki mchungaji wetu ili safari yetu duniani iwe ya faida ya kung'aa.
If you want to enjoy this journey, let the Lord be your shepherd.
Ukitaka kufurahia hii safari duniani, wacha Mungu awe mchungaji wako.
That is why David is saying, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Ndio sababu Daudi anasema Mungu Bwana ni mchungaji wangu, sitakuwa na hitaji.
Psalms 23 verse number 1.
Zaburi 23 mstari wa kwanza.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakuwa na hitaji.
When you make him your Lord and your shepherd, you will make the most of your life, of your journey here on earth.
Unapomfanya mchungaji wako, safari yako itakuwa ya ufanisi hapa duniani.
Somebody shout hallelujah.
Tutapaza haleluya.
From today, may you enjoy your journey here on earth.
Kuanzia leo hii, furahia safari yako hapa duniani.
May you enjoy your journey here on earth.
Furahia safari yako duniani hapa.
Isaiah 58 verse number 11
Kitabu cha Isaya 58
up to verse number 14. Isaiah 58 verse number 11 to 14.
58:11.
The Lord blessed him.
58:11. Kwa mwaka huo huo akavuna mara 100 kwa sababu Bwana alimbariki.
So there is no dryness with God.
Na Mungu hakuna ukame mahali.
There is no dryness with God.
Kwa Mungu hakuna ukame mahali.
Somebody said there is no dryness with God.
Mtu anasema hakuna ukame na Mungu.
Anywhere you are, God will cause water to gush out for you.
Kila mahali ulipo atasababisha maji itoke.
Somebody shout amen.
Mtu apaza amina.
So anything you do in life, believe him that you will succeed.
Chochote unachofanya maishani, mwamini utafanikiwa.
In the name of Jesus Christ.
Katika Genesis 13 inasema hivi, 13,
Verse number 13. It says, verse number 13. And the man waxed great
Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea,
and went forward and grew until he became very great.
akaongezeka mpaka akawa tajiri sana.
In this land of Busia, where people are running, going to Nairobi, going to Mombasa, may the Lord give you something into your hands.
Katika hii mji wa Busia ambayo watu wanakimbia kwenda Mombasa na Nairobi, hii inaweza kupa kitu kwa mikono yako.
Somebody shout amen.
Mtapaza amina.
Where they're saying it is hard, you will make it there.
Paulo anasema ni ngumu, wewe utafaulu.
I say you will make it there.
Nasema utafaulu wewe.
People are going to tarmac in Nairobi.
Watu wanaenda kutafuta kazi Nairobi.
Na kuna mashamba mingi hapa ya kulima. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You are going to Nairobi.
Wanaenda Nairobi kutafuta kazi.
You are going to tarmac. But you have left work here at home.
Umeacha kazi nyumbani.
Unasema nyumbani ni kugumu sana. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
There is something that you can do in this land and succeed.
Kuna kitu unaweza fanya kwa hii nchi na ukafanikiwa.
The Bible says, and Isaac sowed in that land.
Na Biblia inasema Isaka akapanda katika nchi.
That hard land, that is where he sowed the seed.
Katika hiyo nchi kame ndiye alipanda mbegu.
The Bible says, the man waxed great.
Biblia inasema huyu mtu akafanyika mkuu, akaongezeka na akakuwa tajiri sana.
He went forward and grew until he became what? Very great. So you can become very great in this land.
Tajiri sana. Unaweza tajirika kwa hii mji.
You will be great in this land.
Utakuwa mkuu katika hii mji.
In the name of Jesus Christ, I decree you will buy a land in this land.
Katika jina la Yesu. Na tangaza utanunua shamba mahali hapa.
You will build a house in this land.
Utajenga nyumba mahali hapa.
You will marry gloriously in this land.
Utaoa kwa heshima mahali hapa.
You will not run to Nairobi.
Hautapotelea Nairobi.
Somebody shout hallelujah.
Utakosa mimi.
Nairobi is already congested.
Nairobi tayari ishajaa.
Mombasa is already full. So where do you have to run to?
Na Mombasa ishajaa. Wewe utakwenda wapi?
Somebody shout hallelujah.
Tutapaza haleluya.
You will make it here. I say you will make it here.
Utafanikiwa hapa. Nasema utafanikiwa hapa katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse number 14.
Mstari wa 14.
The word of God is saying, for he had possession of flocks and possession of herds and great store of servants, and the Philistines envied him.
Neno la Mungu linasema hivi. Akawa na mifugo, mfugo wa ng'ombe na watumishi wengi sana. Kisha Wafilisti wakamwonea wivu.
Which means you are becoming rich in Busia until everybody begins to envy you.
Unatajirika mpaka watu wakuonee wivu katika mji wa Busia.
Somebody shout hallelujah. The people who knew you before, they will miss to recognize you.
Mtu hallelujah. Watu waliokujua hapo awali wataacha kutambua,
Because the blessing of God that is coming upon you, it shall be very great.
kwa sababu ya baraka ya Mungu itakuja juu yako zitakuwa mingi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It shall be very great.
Zitakuwa mingi.
But all this will take divine leading.
Yote haya itagharimu tu mkono wa Mungu kuongoza.
Will take divine leading.
Itagharimu mkono wa Mungu kuongoza.
Will take divine leading.
Itagharimu Mungu kuongoza.
Somebody shout hallelujah. For you to prosper in a dry land, for you to succeed in a desert, it will take the divine leading of you will be guided in Jesus' name.
Mtapaza haleluya. Ili ufanikiwe mahali pakavu, ili ufanikiwe katika jangwa, itagharimu mkono wa Mungu kuongoze. Utaongozwa na mkono wa Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
Listen to this.
Sikiliza haya.
As we keep following God,
Unapoendelea kumfuata Mungu,
God keeps changing our level.
Mungu anaendelea kubadilisha hali yetu.
Anytime you keep following Him, He keeps on changing your level.
Unapoendelea kumfuata Mungu, anaendelea kukubadilisha kila mara kwa mara.
Somebody shout amen.
Mtapaza amina.
God cannot lead you and He leaves you in the same level.
Mungu hawezi kuongoza
No.
na kuacha katika sehemu hiyo hiyo.
No.
No, hapana.
Your level will change.
Hali yako inabadilika.
2 Corinthians 3 verse number 18.
Wakorintho wa pili 3:18.
2 Corinthians 3 and verse number 18.
Wakorintho wa pili 3:18.
The word of God is saying, but we all with open face, beholding as in a glass
Neno la Mungu lasema sisi uso na uso mweupe tukitazama kama kwa kioo utukufu wa Bwana imetubadilisha
the glory of the Lord, are changed in the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord.
kutoka ile umbo kwa utukufu kwenda kwa utukufu, kama vile Roho wa Bwana.
So as we keep following God, God keeps changing our levels.
Tunapoendelea kumfuata Bwana, Mungu anaendelea kubadilisha hali zetu.
May God change somebody's level today.
Mungu abadilishe hali ya mtu leo hii.
May the Lord change your level today.
Mungu abadilishe hali zetu leo hii.
People of God, following God has benefits.
Watu wa Mungu, kumfuata Mungu ina faida zake.
Following God has rewards.
Kumfuata Mungu ina faida zake.
Following God has no regret.
Kumfuata Mungu haina majuto.
Just follow Him.
Fuata tu.
The more you follow Him, your story is changing.
Tunapomfuata zaidi, hadithi yako inabadilika, jina lako linabadilika.
Your name is changing. Because when He's leading, He's leading you to your place of no regret.
Anapoongoza, anakuongoza mahali ambapo hutajuta kamwe.
May you take the right step from today.
Chukua hatua iliyo sawa kuanzia leo hii.
May you take the right step from today.
Chukua hatua iliyo sawa kuanzia leo hii katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Listen to this.
Sikiliza haya.
We should know that our destiny in Christ has unlimited capacity for enlargement.
Lazima tujue kwamba hatima yetu katika Kristo ina ukuu ambaye.
God's Time TV, transforming lives.